Above every name. Amen. Yaani jina ambalo limepita majina yote. Haleluya. Kuna majina mengi katika dunia hii. Haleluya. Kuna majina mengi katika dunia hii, na kila chochote kiko katika dunia hii kina majina. Kuna majina kama profesa, kuna majina kama dokta, kuna majina kama teacher, kuna majina kama real estate, kuna majina mengi katika dunia hii. Lakini swali ni je, unamjuaje ama unalijuaje jina la Yesu Kristo? Amen. Unalijuaje ili jina la Yesu Kristo katika maisha yako? Jina la Bwana na jina la Bwana Yesu Kristo linaweka utofauti katika majina yote. Haleluya. Majina yote, hakuna jina lililo kuu kama jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo leo tunazungumzia jina ambalo linapita majina yote, na jina la Yesu Kristo, ambao hilo jina liko na majina mengine matatu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majina mengi duniani, lakini hili jina la Yesu Kristo, kuna jina kama Jesus Christ our Lord. Hapo kuna mambo matatu. Kuna Jesus, Lord and Christ. Haleluya. Wacha tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:16. Matendo ya Mitume 3:16 inasema nini? Biblia inasema, mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu alimfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, amen. Kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia mtu, yani limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile ilivyo kwake yeye imempatia huyu uzima, huyu mkamilifu mbele yenu. Amen. Hilo jina la Yesu. Huyo ni Petro alikuwa anaongea akisema, huyo ambaye mliyemsulubisha, hilo jina ndilo ambalo limemtia huyu mtu nguvu mnayemuona na kumjua. Haleluya. Hilo jina la Bwana liko na uzima ndani yake. Hilo jina la Bwana liko na uwezo wa kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wafilipi ama Philippians 2, Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi 10. Je, unalijuaje hili jina la Yesu Kristo? Hili jina la Yesu Kristo unaweza kuwa umelijua, sawa? Unalitamka, umelisikia, na wengine hata bado hawajawahi lisikia, lakini wewe mwenyewe ushawahi lisikia, lakini lina maana gani kwako? Umelijuaje hili jina la Yesu Kristo? Wafilipi 2:9. Wafilipi 2:9 inasema nini? Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina ile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen. Kwa hivyo kila goti litapigwa kwa ajili ya hili jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hii Mungu alimwadhimisha akamkirimia jina ile lipitalo kila jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo akiwa nayo majina, Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hivyo Yesu, kuna Yesu Unakumbuka katika kitabu cha Methali, Miriamu akaambiwa utazaa mwana naye utamuita jina lake Yesu, maana huyo ndiye atakaye wakomboa watu wote na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Hili jina la Yesu liko na maana yake, na hili jina la Yesu liko na nguvu, linaweza kuokoa, linaweza kubadilisha hali, liko na uwezo wa kuponya, liko na uwezo wa kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Huyu Yesu alipokuja alizaliwa, lakini hakuzaliwa kama vile wanadamu sisi tunavyozaliwa. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na akaja duniani na akakaa kama sisi, anakula tu githeri kama sisi, kama vile tu sisi tunakula na tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Akaja kama mtu, akazaliwa kama mtu, lakini ndani yake kulikuwa na Kristo. Ndio sababu tunaambiwa Yesu Kristo. Hii Yesu Kristo ilileta ukombozi. Hiyo Kristo ilileta ukombozi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kristo meaning the Messiah, the anointed, the deliverer, the redeemer. Amen. Jina la Yesu, Yesu Kristo akiwa alizaliwa kama mwanadamu, akaja akakaa, akaonja mauti kama vile kila mmoja lazima ataonja mauti. Akasikia uchungu, akapewa mwili ambao ni wa kuumia, akapigwa mijeledi, akaumizwa, akafa, na alipozikwa siku ya tatu akafufuka. Lakini huyu Kristo, huyo Kristo alileta ukombozi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikombolewa kupitia yeye. Tuliwekwa huru kwa kupitia yeye. Anaitwa the high priest, yaani kuhani mkuu. Yeye ni wa ukweli tu. Amen. Yeye ni mwenye hekima. Hekima yake inapita hekima zote za wanadamu. Yeye ni mwingi wa upendo. Upendo wake unapita upendo wa mwanadamu. Amen. Yeye ni mchungaji mwema, ambaye mchungaji huyo tunaposoma katika kitabu cha Zaburi 23 kinasema Bwana ndiye mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye ni mchungaji mwema katika maisha yetu. Mchungaji ambaye si mwema hataona mambo yameharibika, hataacha kondoo na akimbie. Lakini huyu ni mchungaji mwema. Yesu Kristo ni mchungaji mwema katika maisha yetu. Upendo wake unapita upendo wa wanadamu. Maana mwanadamu anaweza kukudanganya ya kuwa anakupenda, lakini upendo wake sio kama vile upendo wa Kristo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli wake si kama ukweli wa mwanadamu, maana mwanadamu anaweza kukudanganya. Mwanadamu anaweza ukamwambia mambo yako, lakini hata kumbe ndani anakuchekelea kwa sababu ya ile hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jina la Bwana ndilo linalosimama imara. Amen. Haleluya. Kwa hivyo Yesu Kristo hiyo ni ofisi ya kuwa he is the Messiah, he is the anointed one, he is the Redeemer, he is our deliverer. And ile ingine ya kuwa yeye, he is the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mfalme, he is the king. Haleluya. Na kwa sababu hii na kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa huyo mwanao wa pekee, ili kila mtu yeyote atakayemwamini asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Amen. Kwa hivyo yeyote yule ambaye atakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana ataweza kuokolewa. Na hili jina liko na uwezo. Inaweza kuwa ulikuwa unalitumia hili jina tu unafikiri ni kawaida, lakini hilo jina limebeba mambo mengi ndani yake. Jina la Yesu Kristo, Mungu Baba wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, ako na nguvu na ako na uwezo wa kubadilisha hali. Amen. Ako na uwezo wa kubadilisha ile hali uko nayo. Amen. He is a loving Jesus and a trusting Christ. Amen. Ukimwamini na kumpenda na kufanya vile anavyopenda, basi anakuwa rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na chochote utakachokiomba ni kwa Na kupitia hilo jina, maana kupitia hilo jina tunaomba na tunapokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu unapatikana kupitia jina la Yesu. Ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 4, Matendo ya Mitume 4:11, Matendo ya Mitume 4:11 inasema ya kwamba yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupalo sisi kuokolewa. Amen. Ndani yake kuna wokovu. Kupitia jina hili ndio watu wanapata wokovu. Tunapata wokovu kupitia hili jina la Yesu Kristo, maana hakuna jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Amen. Hata watu wanapoenda kubatizwa, wanabatizwa kupitia jina la Yesu Kristo. Waamini yoyote, muamini yoyote ambaye anabatizwa, anabatizwa kupitia jina la Yesu Kristo. Msamaha wa dhambi unapatikana kupitia jina la Yesu Kristo. Miujiza na uponyaji unatokana na jina la Yesu Kristo. Tunaomba kupitia hili jina la Yesu Kristo. Tukisoma katika kitabu cha John 14 ama Yohana, tunaposoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 13, Biblia inasema ya kuwa nyinyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mungu. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hilo jina la Bwana linaweza kubadilisha. Tunaomba kupitia jina la Bwana na tunapokea kupitia hilo jina la Yesu Kristo. Amen. Na hakuna jina lingine chini ya mbingu linalopita hili jina. Hata wakati wa mitume na manabii, wakati wa mitume wale 12, hakuna hata mahali mliona wakitoa pepo kupitia majina yao. It is only through the name of Jesus we can receive healing. It is through Jesus Christ we can receive miracles. We can see healing in our lives. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Inaweza kuwa unakuwa unataja jina la Bwana lakini bado uko na tashwishi, lakini bado hujamjua. Lakini Yesu Kristo ako na suluhisho katika chochote unachokipitia. Yesu Kristo, ukilitaja jina la Bwana, liko na suluhisho ya kubadilisha ile hali ambayo unaipitia asubuhi ya leo. Jina la Yesu Kristo liko na usuluhisho na liko na jibu la swali lako. Ni swali gani ambalo uko nalo siku ya leo? Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Utakapoliitia hili jina la Bwana, litaweza kuleta mabadiliko katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni yeye yule abadiliki, yeye yule aliyekuweko na hata wa sasa yuko pamoja na sisi. Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Mimi sijui, wewe mwenyewe unajua. Lakini utakapoliitia hili jina na ukaamini ya kuwa anaweza, hakika utaweza kupokea. Amen. Unaweza kuwa unapitia hali ngumu, unauliza ni nani anaweza kuniokoa katika hali hii? Ukaanza kuimba wimbo unaosema nalia nani le hataniokoa, nalia nani le Ataniokoa. Inaweza kuwa unapitia changamoto ambazo ni ngumu. Maisha yako yako katika matope. Hakuna mtu anaweza kukutoa ukiingia katika tope ama ukaingizwa katika tope. Maana unaweza ingizwa katika matope, hata wanadamu wanaweza kukutia katika matope. Jana nilikuwa na mtoto hapa wa Sunday school, akaniambia mimi madam, na ninapomwangalia yule mtoto ninamuona anaweza, but kuna kitu ambacho kiliingizwa ndani yake. Akaambiwa, akaniambia madam, mimi pale nyumbani ninaambiwa siwezi kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Ninaambiwa ya kuwa siwezi. Na mtoto akachukua ile hali na akaiweka katika mawazo yake. Nilipokuwa nawapatia memory verses pale, akaniambia madam, nipatie hii, na ilikuwa ni mrefu, na akaniambia nipe hii, najua nitaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuwa umeingizwa katika tope, mtu anakuambia hautaweza. Ni kweli maneno unaweza achilia na ukasema maneno tu ukisemewa haiwezi, but kumbuka ya kuwa words has power. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yako na nguvu. That thing ikamwingia yule mtoto na akawa hawezi, akaona ya kuwa hawezi, na mpaka wa leo anaona hawezi. But I encouraged her ama him, nikamwambia you can do all things through Christ who strengthens you. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa ingine jionyeshane ya kuwa umekubalika. Amen. Unaweza ambiwa hauwezi, ni kama umezikwa, mambo yako yakazikwa kama vile Lazaro alipozikwa, ukazikwa na watu, watu wakakwambia hauwezi. And that words you utter, it matters, but the words has power. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza kuwa uko katika hali hiyo, unauliza nani anaweza kunitoa katika hili tope? Maisha yangu ndiyo hayo. Ni kweli nasema ninamtaja Yesu, lakini hali zangu ndizo hizo. Machozi yamekuwa ni kulia mchana na usiku. Unaweka pilo namna hii, unageuza pilo inakuwa namna hii, unauliza kutakucha lini? Ni nani anaweza kuniokoa katika ile hali? Yesu Kristo anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kumbuka ya kuwa Yesu yuko pamoja nasi na anaweza kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Haijalishi ni nini ambacho unachokipitia asubuhi ya leo, liitie jina la Bwana, jina la Bwana lenye nguvu, jina la Bwana lenye uwezo, jina la Bwana ambalo linaweza kubadilisha hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapoliitia hili jina la Bwana, hakika na uamini ya kuwa anaweza, utaweza kuokoka. Maana hakuna uende mahali popote, uende nchi gani, utapata ya kuwa hilo jina la Bwana ndilo limesimama. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia ulimwengu mzima leo watu wamekusanyika wakilitaja jina la Bwana. Amen. Dunia mzima, nenda wapi? Nenda Kenya, nenda Nigeria, nenda wapi? Hilo jina la Bwana watu wanajinamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Unaona hakiwezekani. Kama hili jina la Bwana linaweza kuokoa. Tukisoma katika maandiko tuliona mwanamke alikuwa anatoka damu miaka 12. Alipoguza hilo vazi la Yesu akapona hapo kwa hapo. Tukamwona huyo huyo Yesu Kristo akimfufua mtoto wa Yairo ambaye alikuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo hajabadilika. Haleluya. Hajabadilika, yuko pamoja nasi. Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Ni nini ambacho unakiona ni kigumu katika maisha yako? Muhusishe Mungu katika maisha yako. Muhusishe Yesu Kristo ambaye anaweza kuleta utofauti katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. He is the King of Kings. Amen. Yeye ni mfalme wa wafalme. Jana nilikuwa nafundisha watoto mahali hapa, nikawaambia huyu ni mfalme ambaye wafalme wote wako chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawauliza ni mambo gani ambayo mfalme huwa anafanya? Yeye huwa anaamrisha. Amen.
Anaweza kuamrisha chochote ambacho kiko ndani yako kikatoka, chochote ambacho si katika maisha yako kikatoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Zaburi 72. Zaburi 72 mstari wa kwanza. E Mungu, mpe mfalme hukumu zako, na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki, na watu wako wako walioonewa kwa hukumu. Milima itawazalia watu amani, na vilima navyo kwa haki. Atawahukumu walioonewa wa watu, atawaokoa wahitaji, atamseta mwenye kuonea. Watakuogopa wakati wote wa kudumu jua na wakati wa kung'aa mwezi, na kizazi hata kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anaweza kuwaokoa wahitaji. Amen. Anaweza kuwahukumu walioonewa wa watu. Anaweza kuleta amani mahali unaona hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye ni mfalme, anaweza kufanya chochote. Na huyu mfalme ambaye tunamwamini, ambaye na sisi ni watoto wake, anaweza kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wafalme wote wanamuinamia. Yeye ndiye mfalme na yeye he is the King of all kings. Namalizia na kitabu cha Revelation 17 mstari wa 14 ama Ufunuo wa Yohana 17 mstari kuanzia mstari wa 14. Amen. Asante Yesu. Ufunuo wa Yohana 17 kuanzia pale mstari wa 14. Mstari wa 14. Acha nianzie pale mstari wa 12. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wanashauri mmoja, na hao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao, na hao watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Amen. Hao walio, nitarudia pale, hao watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walioitwa kwa jina lake, wale ambao walimwamini huyu mwana kondoo, huyu Bwana wa mabwana, huyu mfalme wa wafalme, atakuwa pamoja na wao hata katika shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataweza kuwaokoa, ataweza kubadilisha zile hali, maana yeye ni mfalme, maana yeye ni Bwana wa mabwana. Hakika hakuna jina lingine lililo chini ya mbingu linalopita hili jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jina lenye nguvu kama hili jina la Yesu, jina lenye uwezo, jina lenye ukombozi, jina lenye msamaha, jina ambalo tunabatizwa kwalo ni hili jina la Yesu ambalo linaweza kubadilisha maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Ni mambo gani ambayo unayaona hayawezekani katika maisha yako? Tukiliitia hili jina la Bwana tutaweza kuokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiliitia hili jina la Bwana tutaweza kubadilishwa. Amen. Inaweza kuwa hatujaliitia hili jina la Bwana vizuri, ndio sababu bado hali zetu ziko vile, Inaweza kuwa bado hatujamjua huyu Mungu vizuri, huyu Yesu Kristo, maana huyo Yesu Kristo yeye ndiye Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, na huyo neno alikuweko kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Na huyo neno alikuwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hivyo alikuweko hata kabla ya mbingu kuumbwa. Amen. Amen. Tunaposoma hiyo Genesis 1, Biblia na kumfanya mwanadamu kwa mfano wetu. Inamaanisha kulikuwa na Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo alikuwa ni pale. Amen. Alikuwepo kabla ya misingi. Ni nini ambacho unakiona ni kigumu kwako asubuhi ya leo? Yesu Kristo jina lake linatukumbusha nguvu na uwezo. Alishinda kifo, akafufuka, na siku ya tatu alifufuka siku ya tatu, na yuko pamoja nasi, maana alisema hatatuacha. Ni nini ambacho kinakusumbua katika maisha yako? Kwa nini tukae na Yesu tu na maisha yetu yakae vile vile yalivyo? Kwa nini? Maana mtu akikaa na mtu ako na tabia fulani huwa anaiga zile tabia. Amen. Ukikaa na mtu ambaye yuko na masengenyo utakuwa wewe ni mtu wa masengenyo tu. Amen. Ukikaa na mtu wa upendo na wewe pia utakuwa ni mtu wa upendo. Na kama tumemchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi inafaa na sisi tubadilike na tufananishwe na yeye, kwa sababu tunaliitia hilo jina la Bwana na kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake. Amen. Ni nini ambacho ukienda kwa mfalme unaweza kukosa kama wewe ni mfalme, ni mtoto wa mfalme? Wewe ni mtoto wa mfalme na kila kitu kiko kwake, alafu tuishi maisha ya kuhangaika. Basi I think there is something wrong somewhere. Amen. There is something wrong somewhere. Maana hatuwezi kuishi maisha ya kuhangaika alafu sisi tunaitanishwa na jina la Bwana. Amen. Amen. Pengine ujichunguze wewe mwenyewe, uangalie ni wapi pengine tumekosea, ama hatuliitii hili jina la Bwana vizuri, ama iko namna gani? Amen. Hallelujah. How do you know Jesus, you yourself? How do you know Jesus, you yourself? Do you believe Jesus can change any situation? Unaamini anaweza kubadilisha zile hali uko nazo utakapoliitia hilo jina la Bwana? Tunapochunguza maandiko, tunaona mambo mengi Yesu Kristo alifanya alipokuwa hapa duniani, na hata wa sasa anafanya. Si eti amebadilika, hata wa sasa anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wa sasa anaweza kubadilisha zile hali. Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Nimekuuliza, kwani maisha yako unaona yako katika tope, haujui ni nani anaweza kukuokoa. Unauliza ni nani anaweza kunitoa katika hali hii? Still Jesus is speaking today. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu bado anaongea na anaongea hata wa sasa. Amen. Anazungumza hata wa sasa. Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako kila mmoja, utafakari hilo neno la siku ya leo. Ama.